Anatukumbusha, anatuambia ake kuna baadhi ya watu mpaka leo tupo katika Ramadhani, tulichojizuia sisi ni kufunga, ni kula tu na kunywa. Anasema mshairi, ya nafsi, ewe nafsi, kam yaraka Allahu asia, mara ngapi unataka kuone Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa wewe ukiwa unamwasi. Umemwasi Shaaban, umemwasi mpaka katika Ramadhani hii utake kufuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kam yaraka Allahu asia, mara ngapi wewe unataka Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kukuona hivyo hivyo. Harisan ala dunia, umezidi mpaka mwezi wa Ramadhani umeipupia sana dunia, umeipupia dunia kwenye miezi mingine. Basi hata mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala amekupa fursa, itumie katika mwezi huo wa Ramadhani, lakini bado harisan ala dunia, umeipupia dunia. Alafu walil mauti nasia, unasahau kwamba kuna kitu kinaitwa umauti. Unasahau kwamba kuna watu ambao wapo leo makaburini wanatamani ile chansi ambayo unayo wewe. Anasita liqaa Allah, unazidi kujisahaulisha wewe, unasahau kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Walqabri wathara, unasahau kukutana na kaburi, unasahau kukutana na lile vumbi la kaburi. Nafsi, unasahau hivi vitu, unavisahauje? Yani unakaa kabisa umesahau kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, bisa na mambo yako ila yaum, mpaka leo. Aya kaburi basi, alhabibi, kumbuka tunakwenda kukuacha pale, na mapenzi ya pale alhabibi ni watu kukufukia lile vumbi, ndo mapenzi ya pale. Lile vumbi lote lile mpaka hivi vyote unasahau. Asema fa yauma naabusa, aya umesahau yote hiyo. Aya unakuja kusahau siku ya Kiyama, siku ambayo tashibu fihi nawasia, siku hiyo nywele za kawaida zitageuka kuwa mvi kwa uzito wa siku hiyo, bado na yenyewe hiyo unaisahau. Kila siku tunasema hiyo siku ni kisimamo chako zaidi ya